Asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni, Mungu mbinguni asikiaye Kweli yuko Mungu mbinguni,
Maombi. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.
asikiaye. Kweli yuko Mungu mbinguni,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi.
ayajibuye. Tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
Kwa imani Bwana,
Tunapoomba asikia maombi.
Kweli tunapoomba, Yesu,
Tunapoomba asikia maombi.
Usikiaye
Usikiaye maombi, ujibuye kwa moto.
Aya,
Baba mwaminifu,
usikiaye maombi,
usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto.
Ujibuye kwa moto.
We Baba, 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 kwa imani unafanya Bwana Yesu, Baba, sikia sauti ya moyo wetu Baba, Baba, kweli tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia sisi tunapoomba, tunapoomba
asikia,
Sisi tunapoomba,
tunapoomba asikia,
Romo sanda ramashando robo sikiria manda ramashando risanda rapako robo shanda ramas.
tunapoomba asikia maombi yetu.
Sisi tunapoomba ramashando robo romo shanda ramasanda rabakoria mashando robo sika rapasanda ramashando robo sikiria manda ramashando okoramashanda rikasikiria manda ramasika.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunapokuomba wewe unasikia na unajibu. Kwa kuwa Mungu, sikio lako si zito hata usiweze kusikia maombi yetu, wala mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa Bwana. Nasi kwa unyenyekevu mkuu tumekuja kwako jioni hii tena. Baba, tunasema asante kwa neema na kibali ambacho umetupa. Ropo shanda ramasikiria manda ramasika ropo saka ramashando robosiki rama ya weza wako. Asante kwa sauti yako ambayo imetuita hata tena jioni ya leo tumeweza kuja mbele zako Mfalme. Ropo shanda ramasiki romo sikiria manda rabashanda. Ni wewe peke yako tunayekuadhimisha, ni wewe peke yako tunayekubariki, ni wewe peke yako tunayekuinua. Mungu unayestahili ni wewe peke yako, na katikati ya miungu hakuna aliye kama wewe Bwana. Ropo shandiri ya masika, wewe uliye asili ya vitu vyote, ndiyo ambaye tunakuadhimisha jioni ya leo, ndiyo ambaye tunakuabudu mbele zako na damu ya Yesu.
Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba katika jambo lolote unaloliona alikupendezi wewe Bwana, lililo kwenye mawazo, lililo kwenye maneno, lililo kwenye matendo. E Bwana Mungu, ninaomba ukapate kurehemu. Baba, ninaomba ukapate kusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Ropo shanda ramasika risi kiria manda ramasika mando ropo koria mashanda. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila nafsi inayosikiliza wakati huu, e Bwana Mungu, ninaomba ukapate kurehemu. Baba, ninaomba ukapate kusamehe. Risa kusie Bwana kwa huruma zako nyingi kuna za ajabu, ukapate kurehemu, ukapate kusamehe. Risanda ramashanda, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Ropo sakaramashando risikiriamandaramasika mando ropo koria masika. Nami ninawasogeza watumishi wako hawa kwenye madhabahu yako ya mbinguni. Mungu, angalia maisha yao. Risandaramashanda, chochote kinachosababisha ripo siki wasiwe na kile kiwango ambacho Mungu umekikusudia kutokana na kuzuiliwa na mazuio mbalimbali yaliyowekwa kwenye mifumo shanda, mifumo yote inayohusika na maisha yao. Mungu, ninakuja na damu ya Yesu. Mungu, ninakuja na damu ya Yesu nikiomba toba kwa chochote kinachompa shetani uhalali wa kuwaonea kupitia kwenye hiyo mifumo. Risanda ramashanda. Mungu, ninakuja na damu ya Yesu. Ni hiyo damu uliotupa kwenye madhabahu kwa ajili ya kufanya upatanisho wa nafsi. Nami ninaitwa hiyo damu ya Yesu, ninaitwa hiyo damu ya Yesu, hiyo damu iliyotolewa kama sadaka, tena inanena maneno mazuri kuliko ile damu ya Habili. E Mungu, katika jina la Yesu ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Kila anayesikia sauti hii, ninapeleka damu ya Yesu kwenye mifumo inayohusika na maisha yake katika jina la Yesu, ile iliyomwekea mazuio katika ustawi wake. Ropo shandaramasika. Baba, ninakuja na damu ya Yesu, ninakuja na damu ya Yesu, ninaipeleka huko kwenye hiyo mifumo, ninaipeleka huko kwenye hiyo mifumo katika jina la Yesu, ninaipeleka huko kwenye hiyo mifumo, ikanyamazishe kila sauti kinyume chake kwenye hiyo mifumo. Hiyo damu yako Bwana, hiyo damu yako Bwana, hiyo damu yako, damu ya agano jipya iliyoamuriwa na Mungu aliye hai, damu ya kunyunyizwa ropo saka yasikiria mandara mashanda, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inayoweza kushughulika na matatizo yote tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndivyo neno lako linasema. Wewe Yesu kama kondoo wa Mungu ulichinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, na hiyo damu yako ndio ninayoipeleka uko kwenye hiyo mifumo, uko kwenye hiyo mifumo, ropo upinzani kwenye hiyo mifumo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasakaramashanda rikisandaramashanda, kunyamazisha sauti za mazuio kwenye maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasaka, zile sauti zinazozuia hatua zao, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende ikanene mema. Damu ya Yesu ninaipeleka, damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Rapasaka rishandaramasika, sadaka ya damu ya Yesu, hiyo sadaka ya damu ya Yesu, hiyo sadaka ya damu ya Yesu, hiyo sadaka ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropo sakaramashanda risanda rapakaria masika, asibaki hata mmoja ambaye hajavuka, asibaki hata mmoja ambaye hajavuka. Karamashando robosika maya sikiria mando risanda rapo yakasikiria manda koramashanda ramasiki ropo popo popo ikiria masika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hatua za kiroho, hatua za kiakili, hatua za kimwili, damu ya Yesu. Ropo popo yasikiria manda, damu ya Yesu, vile viapo vilivyoapwa vikashikiliwa kwenye mifumo koramasanda ramashanda, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu kubatilisha hivyo viapo, kuvifuta na kuvitangua kabisa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ropo popo popo yasikiria manda, kila laana zilizotamkwa zikawafuatilia kimfumo karamashanda, Inaonena maneno mazuri kuliko hizo laana, ndiyo ninayoipeleka huko kwenye hiyo mifumo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashanda ramasika karamasikiriamanda ramashando ropo sakaramasiki rimosikiriamashanda ramasai romoshandiriamasiki. Pita na huruma zako, pita na rehema zako Bwana. Ropo shanda, ukapate kuwa msaada wao, kuwa msaada wa kila nafsi, kuwa msaada wa kila nafsi yeka yasikikiriamanda. Kila aliyekwamishwa na mifumo, damu ya Yesu ikapate kupita na kumkwamua. Damu ya Yesu ikapate kupita na kumkwamua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramasanda ramashando ripo koko sanda ramashanda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kukataliwa kulikowekwa kwenye mifumo, damu ya Yesu inapita, inaondoa hizo roho za kukataliwa. Toka kwa jina la Yesu. Maroho ya kukataliwa, toka kwa jina la Yesu. Masu ramashando robosika karamasanda ramasiki rapapapa yasikiria masika. Maroho ya laana na mikosi yaliyopitishwa kwenye hiyo mifumo, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Ninaimwaga damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo kuondoa kila aina ya uharibifu, kuondoa kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rapashanda ramasika rama ya sanda ramashanda rovikwa zilizopitishwa kwenye mfumo rapasiki, hizo tabia za kipepo zilizopitishwa kwenye mifumo ropo sanda ramashanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mandarabasiki, ninaiachilia damu ya Yesu wakapate kuvuliwa na kutengwa na hizo tabia kwa jina la Yesu. Toka tabia za kipepo uliowafanya mtumwa, toka kwa jina la Yesu. Wewe unayewatumikisha mapepo ya uharibifu, ropo kosiki, kwa jina la Yesu. Tabia za kurithi zilizopita kwenye mifumo, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Ramashanda ramasika korapasaka ramashando robosiki ramayasanda ramashando robosika karamashanda ramasaka yasikikiria mandarabasiki ropopopo rasandaramasika. Roho za magonjwa zilizopita kwenye mifumo, roho za magonjwa ropopopo, mifumo magonjwa, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu. Rapasika, magonjwa ya kurithi, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaipeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo, hizo roho za magonjwa siwaachie kwa jina la Yesu. Mandarabosika rapashanda ramasika karamashanda ramasaya romosikiria mandarabashando katika jina la Yesu. Ropopopokorobosiki ramasanda ramashanda. Walioonewa na roho za kichawi, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Maroho ya kichawi toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Mandarabosiki rapasaka riposikiria manda. Roho za mpinga Kristo zilizopitishwa kwenye mifumo zikaambatanishwa na maisha yao, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. Mandarabosiki rapasakaramashando risikiria manda kora nao kimfumo, napeleka damu ya Yesu. Hizo roho za ukengemfu ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Rapashando robosika kora masanda ramashanda risikiria manda rabashanda ropokosikiria manda karamashanda rabasiki rapapapasakaramashando robosika rimosikiria manda rabashanda.
Maya sikikiria mandarabasi ropokosikiria manda. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa umetenda. Ropo shandaramasiki ropokosaka mandarabasiki yamandoroboshandiriamasika karamasandarabashanda korapasakaramashanda. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Wewe peke yako tunakuadhimisha, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza Mfalme mkuu. Asante kwa nafasi iliyopita. Mungu, tunajiweka tena mikononi mwako, hata katika kipindi kinachofuata. Roho Mtakatifu, kuwa yamekuwa ni ya kwetu. Amen. Haleluya, haleluya. Amini Bwana Yesu kuna kitu amefanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawe ukienda nyumbani, endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo. Ni kitu tu rahisi, hata uijui hiyo mifumo, mwambie Bwana Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye mifumo yote inayohusiana na maisha yangu, nikapate kuachiliwa. Haleluya. Hakuna jambo Yesu siloweza.
Hakuna jambo Yesu siloweza. Hilo najua. Tena nimeona. Hakuna Hilo najua. Hakuna jambo Yesu siloweza. Hakuna jambo Yesu siloweza. Hilo najua. Ay, ay, ay. Jambo Ongezea Bwana Yesu makofi ya juu tena. Ay, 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 ay. Hilo najua. Ay, ay, ay. Jambo Yesu. Hilo na kweli najua. Yeah, yeah. Nimeona. Yeah, tena nimeona. Hakuna jambo Yesu
Najua. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana Praise Team, kazi yenu ni njema sana. Ninaomba tena tuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo tulichopewa kinasema, Mungu anapokupa nafasi ukakwama, rudi ukamuulize. Mungu anapokupa nafasi ukakwama, rudi ukamuulize. Lengo la somo ni kukujulisha kwamba wakati wowote unapokwama, ukiamua kujitafutia njia ya kukukwamua, utakwama zaidi na kuwakwamisha wengine pia. Lengo la somo ni kukujulisha kwamba wakati wowote unapokwama, ukiamua kujitafutia njia ya kukukwamua, 11, 28 hadi 31 na 12, 25 hadi 30. Jana tulianza hapo na leo sasa tunaendelea. Tuliona jinsi ambavyo mfalme Jeroboam alivyokwama, kwa sababu alipokwama hakurudi kumuuliza Mungu, bali alijishauri mwenyewe. Lakini pia tulimwangalia mfalme Sauli, naye alikwama kwa sababu hakikufanya, na pia hakufuata maelekezo ambayo Mungu alitaka ayafuate ili aweze kuuthibitisha ufalme wake. Leo asubuhi kwenye Morning Glory tuliangalia vitu vinavyosababisha mwanadamu ajitafutie njia ya kujikwamua bila kutaka shauri la Bwana. Vitu vinavyosababisha mwanadamu ajitafutie njia ya kujikwamua bila kutaka shauri la Bwana. Kuna vitu mbalimbali hapa tutaviona kwamba vinavyo. Sasa kitu cha kwanza ilikuwa ni kuto kumwamini Mungu katika nafasi aliyokupa. Kuto kumwamini Mungu katika nafasi aliyokupa. Hilo ni jambo la kwanza. Usipomwamini Mungu katika nafasi aliyokupa, ni lazima tu utakwama. Kwa sababu tukiangalia kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza kwa wale wamtafutao. Pasipo imani, bila kuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bila kuwa na imani kwa Mungu aliyokupa nafasi, hautaweza kutafuta shauri la Bwana. Lazima utakuwa na mahangaiko kama wengine jinsi ambavyo walifanya. Tukirudi pale kwa Yeroboam kwenye ile Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 27 pale tutaona Wafalme wa Kwanza 12 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hapo imetosha, watamrudia bwana wao Rehoboam. Sasa bwana wao ni yupi? Kwa sababu tumeangalia kule kwenye ile sura ya 11 kwamba Mungu alimtuma Ahiya nabii aende kule mashambani akamwambie Jeroboam kwamba atakuwa mfalme. Tena alirarua lile vazi, akamwambia mwenyewe okota vipande 10 vya lile vazi lililoraruliwa. Akaokota na akamwambia Mungu amekupa wewe kabila 10. Kwa sababu gani? Mungu amerarua ufalme utoke katika mikono ya Suleiman, kwa sababu alimtenda Mungu 10. Halafu yule mwingine Rehoboam nitampa kabila moja. Sasa kama anasema ni bwana wao wakati amekuwa yeye ni mfalme katika zile kabila 10, kwa hiyo hakumwamini Mungu pia katika ile nafasi aliyompa. Yaani ni kwa mfano, wewe ni baba katika familia, tuseme kwa mfano, alafu unadhani kwamba baba mwingine ndiye mkubwa kwenye familia yako. Hiyo kitu si hakiwezekani. Ndivyo tu Jeroboamu alifanya, kwamba yeye Mungu amempa ufalme. Sasa anasema watamrudia Bwana Mungu. Ndiyo maana hakurudi kutafuta shauri la Bwana, bali alijishauri mwenyewe. Na alipojishauri mwenyewe akajikuta amekwama yeye, akawakwamisha na wengine. Tena wakakwama kwa muda mrefu tu sana. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakumwamini Mungu aliyempa hiyo nafasi. Ingekuwa amemwamini, angekuwa na ujasiri kwenye hiyo nafasi kwamba Mungu, mimi nilikuwa zangu kule mashambani, alafu kabila langu halihusiani kabisa na mambo ya ufalme. Wewe ulimtuma nabii kule mashambani, wataniua, kwa sababu hao watu wanavyoenda kule, kuna siku atashawishi mioyo yao, watakuja wataniua. Mungu angempa njia ya kufanya, lakini kwa sababu hakumwamini Mungu katika hiyo nafasi, alikwama. Na usipomwamini Mungu katika nafasi yote, katika nafasi aliyokupa, Hautaweza kukaa kwa amani kwenye hiyo nafasi. Ndio maana unakuta kuna watu wako kwenye nafasi, lakini kuna vitu ambavyo havijakaa sana sawa kwenye hizo nafasi zao, lakini ni kwa sababu hakuna mtu yoyote anayeweza akachukua nafasi yako. Yaani nafasi yako wewe ni ya kwako, hakuna mtu anaweza akachukua nafasi yako. Hata kwa mfano hapa watu wanaimba kwenye praise team, kila mtu ana nafasi yake, hata kama wanaimba sauti moja, kila mtu ana nafasi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu Mungu amemwekea kitu cha kitofauti ndani mwake. Kwa hiyo anaposimama kwenye nafasi yake, kuna kitu cha kitofauti atakiachilia tofauti na mwingine. Lakini tusipomwamini Mungu tutakuwa na mahangaiko. Saa nyingine watu wanasemaga kwamba mimi naona kama huyu ananifunika kwenye nafasi yangu. Jaga, hakuna. Wewe ni wewe tu. Kilichopungua ni wewe kutokumwamini Mungu aliyekupa nafasi. Na usipomwamini Mungu lazima utahangaishwa na kutafuta mashauri mengi. Sasa mchana wakati naomba kwa ajili ya kipindi hiki cha jioni, Mungu akaniambia niandike vitu hivi, mambo yatakao kuonyesha kuwa unamwamini Mungu kwenye hiyo nafasi au la. Yaani kuna vitu ambavyo vikijitokeza tu kwenye maisha yako, wewe mwenyewe utajua sasa, hapa na kwa hivi hiki kilichoko ndani yangu, hapa namwamini Mungu au umeumbwa kipekee yako kabisa, kitofauti kabisa. Yaani una ule upekee wako. Na sasa katika kumtumikia Mungu, katika kuishi maisha Mungu aliyotupa hapa duniani, ni upekee tu ndio unaotutofautisha na watu wengine. Tunaweza tukawa walimu hata 10,000, lakini upekee wa kila mwalimu ndio utakaomtofautisha na mwalimu mwingine. Wanaweza wakakuwa wachungaji hata milioni 10, kitakachomtofautisha hali kadhalika. Kwa hiyo haijalishi hata ni mnafanya kazi moja, lakini kuna upekee. Sasa ule upekee wetu huwa sisi tunaupoteza kwa sababu gani? Tunatakaga kufanana na wengine. Ukishataka kufanana na mwingine unaua kitu chako wewe, kwa sababu ule upekee wako ndio ambao Mungu anautaka kwenye hiyo nafasi. Huo tu upekee wako ndio Mungu anautaka ili ulete ladha kwenye maisha ambayo Mungu ameweka huku duniani. Tunapopoteza ule upekee wetu, maisha yanakosa ladha. Ule upekee wake kusingekuwa kuna migongano, kwa sababu kila mtu anajiona mimi niko kwenye nafasi yangu hapa na fiti, huyu mwingine ameweka kwenye nafasi yake hapa, mimi na fiti. Lakini kwa sababu mimi nataka kuwa kama yule, nimeshatoka kwenye njia yangu. Na lakini kwa sababu gani? Hatumwamini yule Mungu ambaye ametupa hizo nafasi, na shida ndio inaanzia hapo. Sasa jambo la kwanza, kabla hujaandika pointi ya kwanza, kuna wakati ambapo naonaga, lakini ile picha iko tofauti kabisa na uhalisia. Kwa hiyo unaweza ukajiona mimi kwenye nafasi hii niliyopo si bora kama yule mwingine, lakini kumbe ndivyo ulivyojidanganya. Nimetaka tuangalie mfano mmoja hapa, alafu tuanze kuainisha hizi pointi. Tuangalie kwenye Joshua sura ya, tuangalie kwenye Hesabu 13, Hesabu 13:33, alafu tutaenda kuangalia na Joshua 5:1. Hesabu 13:33. Kuna mzee. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na hao nao ndivyo walivyotuona sisi. Joshua 5:1. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordan pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordan mbele ya wana, haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Hawa ambao roho zao mioyo yao iliyeyuka na kusiwepo kuna hata roho ya nguvu ndani mwao, ndo hawa ambao hawa wana wa Israeli, hawa wapelelezi 10, mioyo yao iliwadanganya kwamba Wanawaona kama panzi. Si kweli walikuwa wanaona kama panzi, kwa sababu hapa waliposikia tu kwamba mto Yordani umekauka na wamevuka, waliishiwa nguvu. Ndio na sisi tunasemaga hivi, mimi kwa nafasi yangu hii wananidharau sana. Sio kweli, si kweli kabisa, ila ni ulivyoona kwenye nafsi yako, ni ulivyoona. Wenyewe walisema wametuona kama panzi. Wenzao akina Joshua na Kalebu akasema wale ni chakula kwetu. Sasa hapo shida haikuwa kwenye kuona, ilikuwa ni jinsi walivyoona. Na sisi ndio hivyo saa nyingine inakuaga. Mungu anakupa nafasi, anakuheshimu, lakini wewe unapoteza imani kwa Mungu. Ukipoteza imani kwa Mungu, na wao alimuona Rehoboam ni bora kuliko yeye, lakini haikuwa kweli. Sasa twende pointi ya kwanza. Ukitaka kujua kwamba unamwamini Mungu kwenye hiyo nafasi au la. Pointi ya kwanza, hali ya moyo wako mwingine anapofanya vizuri kwenye nafasi yake. Hali ya moyo wako mwingine anapofanya vizuri kwenye nafasi yake. Tunaweza wakawepo watu wengi sana, alafu mtu mmoja akafanya kitu ambacho kikawa wanasema rema, kitu kizuri. Hali ya moyo wako utakavyojisikia huku ndani ndio itaonyesha kwamba wewe una imani katika na Mungu katika hiyo nafasi aliyokupa au la. Ni hali tu ya moyo wako, kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu anafanya kitu, lakini mtu mwingine anaweza akajikuta hafurahii, lakini sababu ya kutokufurahia kile kitu ambacho mwingine amekifanya, hata hana hiyo sababu kwa nini afurahii. Hiyo ni kuonyesha katika hiyo nafasi. Kama tu vile Jeroboam hakujiamini katika ile nafasi, akasema hivi, hawa watamrudia bwana wao, kwa sababu alidhani kwamba yule ni bora kuliko huyu, alidhani kwamba yule anafanya vizuri kuliko yeye, lakini katika uhalisia haikuwa kweli. Angalia Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: na Daudi makumi elfu yake. Mstari wa 8. Basi Sauli akaghadhibika sana kwa maneno haya, yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Yeye Sauli alishafanyaga. Daudi naye amekuja kufanya vyote alivyovifanya. Akirudi kwa Sauli bado anakuwa ni mtiifu sana kwenye nafasi yake. Sasa yeye Sauli alishafanyaga, Daudi amekuja kufanya kwa nafasi yake. Wivu unatoka wapi? Ni kwa sababu hakuwa anamwamini Mungu kwenye nafasi yake. Lakini angalia, Daudi alipakwa mafuta na Mungu kuwa mfalme wa Israeli wakati tu ambapo Sauli amekosea. Angalia, Daudi alishapewaga mara mbili kabisa za kuweza kumuua Sauli. Gani? Daudi alimwamini Mungu kwenye nafasi yake. Yaani kwamba alijua kama ni Mungu amenipa, hakuna anaweza kuniondoa. Ila Sauli hakumwamini Mungu, ndiyo maana akaanza kumuinda Daudi. Asa alipata nini? Alishia tu kupata hasara. Alipoteza muda, akaja akafa kifo kibaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wivu. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ukiona, yani kwa mfano, alafu mikono ikaanza kuonea miguu wivu, inakuwa ni sahihi kweli? Si ndo nafasi yake. Mikono nayo itafanya kitu chake, macho nayo yatafanya kitu chake, masikio yatafanya kitu chake. Mungu atusaidie wapendwa.
Unapokuwa na imani na Mungu kwenye nafasi aliyokupa, hutakuwa na wivu kwa sababu mtu mwingine amefanya vizuri kwenye nafasi yake. Hutakuwa na wivu. Kwa sababu gani? Kuna mahali Mungu atataka hukuumbwa kwa kusudi hilo. Kwa hiyo utakuwa unapambana bure tu. Kila mtu ana uniqueness yake. Kila mtu ana upekee wake katika kufanya mambo. Wewe muamini Mungu kwenye nafasi tu aliyokupa, utaona mambo makubwa, utaona amani na furaha na wewe katika nafasi yako. Lakini ukianza kuona wivu kwa sababu mwingine amefanya kitu kilichokuzidi, after all, nani amekwambia kimekuzidi? Kwa sababu mwenye kipimo ni Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye kipimo. Hakuna. Muamini Mungu katika nafasi aliyokupa wewe. Kwa namna alivyokutaka ufanye kwenye hiyo nafasi, muamini tu Mungu. Ukimwamini Mungu, kuna vitu vingi sana havitakusumbua. Twende pointi ya pili. Kuvamiwa na roho ya Kaini. Andika tu hivyo. Kuvamiwa na roho ya Kaini. Usipomwamini Mungu kwenye nafasi aliyokupa, upende usipende, roho ya Kaini lazima itakuvamia tu. Upende usiangalie Kaini kilichompata hapo. Mwanzo 4:6. 6 na 7, neno la Mungu linasema hivi. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea malangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Hawa walieli alikuwa mfugaji, walipewa wito wa kutoa sadaka, kila mmoja akatoa kutoka kwenye sehemu yake. Alivyotoa mwenzake sadaka yake ikakubaliwa, yeye ya kwake ilikataliwa. Sasa kwani kuna mchango wowote wa Habili kufanya sadaka ya Kaini kukataliwa? Kwa mfano wote wangekuwa wanafuga labda hizo kondoo, wangekuwa wanafuga wote kwa mfano, alafu Habili akaenda akachagua wale wanono, alafu ikaonekana wale wa Kaini. Kaini angeweza kusema huyu aliposikia wazo la kutoa sadaka alienda kujitafutia masifa, akawalisha zaidi hawa ili apate kibali. Lakini ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naye angeweza kufanya bora katika kile alichokuwa anakifanya, lakini hakufanya. Mwisho wa siku si alienda kumuua mwenzake? Ni hivyo tu. Usipomwamini Mungu katika nafasi aliyokupa na ukafanya sawa sawa katika hiyo nafasi, roho ya Kaini lazima itakuingia. Si tunaonaga watu hata amemfanyia nini? Okay, na kwamba hata akimuua atapata nini kutoka kwa yule aliyekufa? Si hapati chochote. Hiyo ndo roho ya Kaini sasa. Hutapata chochote, sitapata faida yoyote, lakini ni kuondoe tu usionekane. Ingekuwa anafanya vitu vinavyofanana, angesema hawa kondoo zake wanakulaga malisho yote mpaka mimi wanamalizia kondoo zangu. Angeweza kusema hivyo, lakini walikuwa fili mbili tofauti kabisa. Lakini ni nini? Hakumwamini Mungu katika nafasi aliyompa. Roho ya Kaini inakuinda. Na Mungu anasema hivi, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini inakupasa uishinde. Ukishaona tu unamchukia mtu mwingine kwa sababu amefanya kitu kizuri, ukishaona hiyo chuki imekuja mlangoni inakuotea, nawe inakupasa uishinde. Mungu amemfanya kila mtu wa thamani. Kila mtu ni wa thamani. Katika nafasi yake kila mtu ni wa thamani. Mahali kokote uliko wewe ni wa thamani. Moyo wako usikudanganye. Wewe ni wa thamani katika nafasi ambayo Mungu amekupa, na Mungu anakuthamini sana. Thamani yako hailinganishwi na nafasi ya mtu mwingine yoyote, kwa sababu wewe umeumbwa kwenye nafasi tofauti, umepewa nafasi tofauti. Hata kama kuna ufanano.
Pointi ya tatu, hali ya mashindano na mapambano ndani yako. Hali ya mashindano na mapambano ndani mwako. Hata siku moja huwezi kumkuta kwenye mashindano. Hata kama vitu vikijipile up namna gani, huwezi kumkuta kwenye mashindano. Kwa sababu gani? Anamwamini Mungu aliyempa hiyo nafasi. Anamwamini Mungu kwa sababu yani kwenye moyo hivi niipambanie. Kwa nini niipambanie wakati sikufanya ziada yoyote, bado Mungu akanipa nafasi? Tumwangalie tu Daudi. Mimi nampenda mfalme Daudi. Tuangalie kwenye Samueli wa pili, Samueli wa pili 16, Samueli wa pili 16 5 hadi 12. Samuel wa pili mlango wa 16 mstari wa 5 hadi. Alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe, na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa, Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalom mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu nikaondoe kichwa chake, kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi. Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wote wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka, mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Huyu ni Daudi. Wakati huo anamkimbia Absalom mwanaye, amempindua, amefanya ila akampindua. Sasa huyu Shimei wa uzao wa Sauli akaja akaanza kumtukana, akijua kabisa Daudi yani ndio alikuwa na uhakika wa nafasi ambayo Mungu amempa. Anasema hivi, muacheni, kwa sababu inawezekana Mungu ndio amemtuma aje anilaani. Sasa wewe unawezaje kumwambia anyamaze? Mwenyewe muacheni tu. Mwacheni tu. Kwa sababu gani? Hakuwa na sababu ya kupambania nafasi ambayo si yeye amejiweka. Mungu alimfuata akiwa kule machungani, akamwambia Samuel, nenda kule kwa nyumba ya Yese, kuna mfalme yuko kule. Hata baba yake alikuwa amemsahau, yuko huko machungani. Mwenye moyo mzuri yuko kule machungani, muulize, hamna mtu mwingine hapa? Akaenda kukutwa kule machungani. Sasa akasema tu, kama nilikutwa mimi nachunga, Mungu akaamua kunipaka mafuta niwe mfalme wa Israeli. Sasa mimi sasa hivi mwanangu amekuja kunipindua, mimi nitapambania nini? Napambana kwa ajili ya nini? Acha. Acha, Mungu mwenyewe atafanya. Hiyo inaonyesha ukomavu wa kiroho katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Sina sisi Mungu atusaidie tuwe tu hivyo, ya kupambana na mtu yoyote, kwa sababu kama aliyekuweka ni Mungu, Mungu akitaka kukutoa anakutoa, lakini kama ni mwanadamu amekutoa, Mungu akitaka kukurudisha anakurudisha tu. Kwani ilienda vipi? Si alikuja kurudi Daudi kwenye nafasi yake. Yule Shimei akaanza sasa kuogopa, bwana wangu, naomba unisamehe tu, sijui nini. Aibu imempata yeye, kwa sababu yeye alidhani Daudi amejiweka. Na Mungu alivyo mzuri, Daudi hakuwahi kuua mtu yoyote wa nyumba ya Sauli, hakuwahi kuua. Habari njema.
Akasema, "Unawezaje kumgusa masihi wa Bwana? Kichwa chako hapa." Hakuwa anahusika na damu ya nyumba ya Sauli. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na uhakika Mungu amenipa hii nafasi. Zile mara mbili ambazo alimkuta Sauli katika mazingira ambayo angeweza tu kumuua mara moja, alimwacha. Kwa sababu gani? Kwa nini nipambane? Kwani Mungu si ndo amenitawaza kuwa mfalme? Wakati wangu niondoa basi. Lakini Mungu alimrudisha. Alimwamini Mungu aliyompa hiyo nafasi. Hakuwa na haja ya kuhangaika. Tumwamini Mungu katika nafasi zetu. Wewe ni wa thamani kwenye nafasi yako. Wewe hata kama uko kwenye ofisi ambayo wewe ndio unayefagia, wewe ni wa thamani. Ngoja nikwambie ujue thamani yako iko wapi. Haya, watu wote hawawezi kufagia. Wewe umekaa mwezi mzima hujaenda kazini, ukute pale pachafu, utajiona ni wa thamani au si wa thamani? Utajiona kuna upungufu kwenye nafasi yako au hakuna upungufu? Utamwamini Mungu yako ulionayo. Muamini tu Mungu. Haleluya. Pointi ya 4. Kiwango cha kuthamini umuhimu wa nafasi za watu wengine, hasa wale wanaokuzunguka. Kiwango cha kuthamini nafasi za watu wengine, hasa wale wanaokuzunguka. Tuangalie kwenye Matendo ya Mitume 9:30. Neno la Mungu linasema hivi: Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kuwaosha, walipokwisha kumuosha, wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakawatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Hawa wajane walithamini nafasi ya Dorcas, walithamini nafasi yake. Ndio maana hata alipokufa wakaona kumekuwa kuna upungufu mkubwa sana. Sasa na sisi, ili kujua kwamba kwenye nafasi zetu tunamwamini yetu. Ukiona umezungukwa na watu wengi lakini unaona hawana thamani, hauoni mchango wao kwenye nafasi yako, basi kuna namna, kuna mapungufu pale katika kumwamini Mungu kwenye nafasi yako. Kwa sababu unapomwamini kwenye nafasi yako, anafumbua macho yako kuweza kuona umuhimu wa watu wengine ambao amekuwekea kwenye maisha yako, ili wawe na mchango kwenye nafasi aliyokupa. Kwa hiyo ni kiwango cha kuthamini umuhimu, kiwango cha kutamani kwako kumpendeza Mungu. Kiwango cha kutamani kwako kumpendeza Mungu. Unapomwamini Mungu kwenye nafasi, kitu cha kwanza kitakachoingia ndani mwako ni kutamani sana kumpendeza Mungu kwenye hiyo nafasi aliyokupa. Hicho ndo kitu cha kwanza. Ukiona Mungu amekupa nafasi lakini kumpendeza sio kipaumbele, imani yako kwake haijakaa sawa sawa. Kwa sababu imempendeza Mungu au haijampendeza Mungu. Kwa sababu unaweza ukafanya kitu kwenye nafasi yako kama wajibu, na unaweza ukafanya kitu kwenye nafasi yako kama wajibu sawa, lakini huku ukitamani kumpendeza Mungu.
Kama ile kumpendeza Mungu haitangulii katika wajibu wote unaofanya kwenye nafasi yako, rudi muombe Mungu akusaidie imani yako ikae sawa, kwa sababu hapo kuna dosari katika imani yako kwa Mungu. Anasema hivi, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, nimetafuta uso wako, usiniache niende nje ya maagizo yako. Yaani alikuwa anamaanisha hivi, hii nafasi ulionipa kwanza ninaiheshimu, lakini ninakuamini Mungu, ila ninachojua tu nikienda nje ya maagizo yako, hii nafasi nitakuwa nimeipoteza. Kwa namna gani? Kwa sababu chochote utakachokifanya itakuwa ni chini ya kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo akamwambia Mungu, mimi kwa moyo wangu wote ninautafuta uso wako. Tunaona hata hapo kwenye pointi ya nyuma tuliyotoka, alipopinduliwa kwenye nafasi ya ufalme hakuhangaika. Kwa sababu gani? Imani yake iko thabiti kwa Mungu, na alichokuwa anakitamani ni kumpendeza Mungu katika ile nafasi. Ukikaa katika maagizo ya Mungu, lazima utampendeza tu Mungu, lazima utampendeza Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu haitakuwa ina shida kuja kwako, haitakuwa ina shida kueleweka kwako pia. Sauli tukimwangalia pale, baada ya Mungu kusema kwamba ninajuta usiku kucha, Samueli alipomwendea Sauli, Sauli akampokea kwa shangwe sana. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza utaona alimpokea kwa shangwe, yani kama hakuna chochote kilichotokea, yani kwamba hivi kile kilio cha Sauli cha Samueli, yale makasiriko ya Mungu hayakupenya kabisa kwenye moyo wake. Ujue kama uko umeunganika na Mungu, kukiwepo kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa kinachokuhusu wewe, utaanza kupata taarifa kwenye moyo. Lazima kuna namna tu kwenye moyo wako utakaa vizuri. Lakini pamoja na Samueli amekuja pale anamwambia nimemweka kuwa mfalme, na huyu kuhani amelia usiku kucha, anamlilia Sauli, lakini yeye mwenyewe hana habari. Kwa sababu gani? Yaani yeye alikuwa anafanya wajibu. Si Mungu amesema twende tukaue? Tuue. Lakini mfalme jamani, mfalme anakosa gani? Tumwache huyu mfalme. Hawa kondoo nononono wekeni, watakuwa sadaka hawa. Hana mpango kabisa na anajiona yuko sawa. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya. Ni lazima utakumbuka hivi Mungu alisemaje? Kwa nini ndio hivyo alisema kweli? Alisema tuue wanawake wote, tuue na wanaume wote. Huyu Agagi mbona amebaki? Mbona sasa si ni mwanaume naye? Amesema tuue kila kitu. Mbona hizi kondoo zimebaki? Mbona hizi mbuzi ng'ombe zimebaki? Utapata tu hiyo nafasi ya kujiuliza kama kwenye hiyo nafasi umemwamini Mungu. Kwa hiyo utatafuta sana kumpendeza Mungu. Lakini kama humwamini Mungu kwenye kazi tu za nyumbani, nawaambia kwa mfano unaosha vyombo. Usioshe vyombo wakati moyo wako unanungunika. Kwa sababu kuosha vyombo nyumbani unamtolea Mungu sadaka. Ni sadaka, si umetoa muda wako pale, ni sadaka. Unamtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo chunga moyo wako wakati unapoosha vyombo. Sisi tutakupigia makofi kwamba umeosha vyombo vimetakata, ila Mungu anasema hujafanya chochote. Kwa sababu gani? Mungu hapokei kutoka kwenye kile anaona. Mungu anapokea kutoka katika moyo unaofanya kitu. Ndio maana kule kwenye Zaburi anasema hivi, sadaka ya Mungu ni roho iliyovunjika. Katika wajibu wa nafasi unaoitumikia, mpendwa katika Bwana, ni moyo huo. Wajibu unaofanya kutoka katika moyo gani? Ukifanya tu kwamba ni kwa sababu ni wajibu, ukatimiza wajibu, sawa, utakuwa umefanya, kwa sababu humjui aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Una imani na huyo aliyekuweka kwenye hiyo nafasi, kwa wala kumpendeza wala haikuhusu. Kwa nafasi yoyote ambayo Mungu amekuweka, tafuta kumwamini Mungu. Hivi viashiria hapa kumwamini Mungu kwenye nafasi, na lazima itakufanya uende tu chini ya kiwango. Na sasa ukiwa chini ya kiwango wewe ndio unapata hasara. Lakini ingekuwa ni nzuri zaidi kama kila kitu tunafanya Mungu apendezwe. Kila kitu tunafanya ili Mungu apendezwe. Ni mwalimu huko shuleni unafundisha, fundisha wanafunzi Huku ukitafuta kumpendeza Mungu katika hiyo nafasi yako. Wewe ni daktari unahudumia wagonjwa, hudumia wagonjwa huku ukitamani Mungu apendezwe na hiyo nafasi yako. Sijui wewe unafanya kazi, sijui ni uko masijala, sijui kumpendeza Mungu hakupo ndani yako, jua tu hata hujajua nani amekupa hiyo nafasi. Kwa hiyo hata umwamini Mungu aliyekupa hiyo nafasi, na utapata wewe hasara. Mungu anapimaga. Mungu anapima kila kazi ya mtu. Kila kazi ya mtu Mungu ndio anaoipima. Kwanza anapima imetoa kazi nzuri sana kutoka katika moyo ulionung'unika. Sisi watu tutapokea, oh asante, Mungu akubariki, kazi hii ni njema sana umefanya. Lakini Mungu anasema hajafanya chochote huyu, kwa sababu yeye anapima kutoka katika mioyo yetu. Kwa hiyo hivi vyote tumeona ni viashiria ambavyo viko kwenye mioyo yetu. Kwa ili tuweze kuvuka hapo, ni lazima tutamani sana kutengeneza mioyo yetu. Ili kwani walio apply ni wangapi? Mbona we ulipata? Ukiona tu umepata, kuna mkono wa Mungu unahusika hapo. Mwamini Mungu katika hiyo nafasi, fanya vizuri katika hiyo nafasi. Ukiwa mvivu katika nafasi yoyote unaofanya kazi yako, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni mahali kokote ambapo ni kazini kwako, kwenye kitu chochote unachokifanya, ukiwa na roho ya uvivu, ni machukizo mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu. Mungu anachokitamani kila kitu kifanyike kutoka katika moyo ulio msafi. Tusaidie sana. Nilikuwa natamani tungeendelea pointi ya pili, lakini tutaendelea nayo kesho. Hapa tutaendelea na maombi tu. Tufanye maombi kidogo kwa ajili ya hizi pointi ambazo tumeziongelea hapa. We mwenyewe ndio unajua sasa katika yale ambayo umesikia, unajua ni kipi ambacho kimepungua kwenye moyo wako. Tuna dakika tu kama 15 hapa. Ukienda kwa uaminifu utamuona Mungu. Tumeongea vitu vitano hapa. Hali ya moyo unapoona mwingine amefanya kitu kizuri, lakini kuna hali ya mashindano na mapambano. Tumeona kwa Daudi hakupambania chochote, pamoja na kwamba alikuwa amepinduliwa kwenye nafasi yake, lakini tumeona kiwango cha kuthamini umuhimu wa watu ambao Mungu ameweka kwenye mazingira yako, lakini tumeona kiwango cha kutamani kumpendeza Mungu katika hiyo nafasi. Ninaomba tusimame. Kila mmoja utapeleka nafsi yako mbele ya Mungu. Sasa Mungu yuko hivi. Mungu wakati wowote anapotuonyesha madhaifu yaliyoko ndani mwetu, lengo lake ni kwa sababu anataka kutusaidia. Ijapokuwa shetani anaweza kukudanganya kwamba kwani amenionaje? Kwani Mungu amenionaje? Mbona hivi na hivi na hivi? Usishindane. Ukiona kuna kitu kinashindana ndani mwako, jua shetani pia anataka kukukwamisha. Kwa hiyo usikubali kushindana. Twende mbele za Mungu, mueleze Mungu hali yako. Haleluya.
E Mungu wetu, tunakuabudu.
Kuabudu.
Mungu uliyetukuka, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
E Mungu wetu, tunakuabudu. Mungu wetu, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu. Yesu, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasema asante kwa kuwa tumeisikia sauti yako Bwana. Nasi tunapokuja mbele zako tunakuja kwa toba. Baba, tunaomba lakini Mungu, hata kwa kutokujua tu hatukukuamini katika hizo nafasi, na badala yake Mungu tumekuwa na mahangaiko mengi. Wakati mwingine tumeumiza mioyo yetu, wakati mwingine tumejeruhi na wengine. Ni kwa sababu tu Mungu tulishindwa kukuamini kwenye nafasi, si kwa sababu Mungu tulijua tukafanya makusudi, lakini ni katika uwanadamu wetu tu, katika kutokujua. Nasi Baba tunakuja kwako kwa unyenyekevu, tunaomba Baba yetu utusamehe, tunaomba Baba yetu utusamehe. Wewe unapopenda kusema nasi ni kwa sababu umeona kuna mahali tumekwama, na wewe unataka kwa nafsi zetu kwako Bwana. Tunaileta mioyo yetu kwako Bwana. Risandaramashando, tuna kwa rehema zako utusaidie Mfalme, utusaidie Mfalme. Wakati mwingine tumekuwa ni watu wa kushindana, lakini Mungu hizo nafasi ulipotupa ulitupa bila mashindano ya namna yoyote, lakini adui akatutenda kwa akili ropo sakaramashanda. Lakini leo tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba utuhurumie, tunaomba uturehemie, tunaomba utuoshe na ututakase, lakini utusaidie sasa kuweza kuchukua tena hatua nyingine, ripo sakaramashanda, hatua ya imani, kukuamini wewe Mungu. Tumeona mfano wa mtumishi wako Daudi, hata alipopinduliwa kumpa nafasi pia unaweza kumuondoa ropo shanda ramasika, lakini Mungu ukaja ukamrudisha kwenye nafasi yake. E Mungu, katika jina la Yesu tunaomba macho ya mioyo yetu uyatie nuru tukapate kuyaona haya ripo sakaramashando, ili kwa namna yoyote Bwana tusiweze kukwama. Tumeona wengine, mfalme wa amani, walishindwa kukuamini wakakwama. Tena uliwapa nafasi nzuri, uliwapa nafasi zenye heshima, uliwapa nafasi zenye utukufu, lakini walikwama. E Bwana, e Mungu, ninaomba ukapate kutusaidia kwenye nafasi zetu kwenye jamii, tusaidie e Bwana kwenye ofisi mbalimbali ambapo umetuweka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tumeziangalia nafasi zetu tukazidharau, e Bwana Mungu tu utusamee. Ropo shanda ramasika, tungekuwa tumekuamini katika hizo nafasi tungeona udhihirisho wa nguvu zako. Ripo sikiria mando, adui hata wakati mwingine akatuwekea wivu, wakati mwingine ametuwekea chuki hata ya kutamani wengine waondoke kwenye maisha. Mungu tunaomba uturehemu, Mungu tunaomba uturehemu. Ripo shanda ramasika shando robosika karamashando robosikiria mandarabasiki. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa hata upendo wako ni mkuu Bwana, na wewe umeendelea kuufunua hata katika nyakati hizi za siku za mwisho. Nasi Mungu tunakushukuru mpa kuvuka. Asante kwa kuwa utatutoa kwenye mahangaiko haya. Asante kwa kuwa utatutoa kwenye wivu huu. Asante kwa kuwa utatutoa kwenye hizi chuki. Asante kwa kuwa utatutoa kwenye kufanya vitu bila kutaka kukupendeza wewe, lakini utatutoa pia kwenye kutokuthamini nafasi za watu wengine. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Sifa ni zako Bwana, utukufu, heshima, adhama hukuna uso, bali Mungu utukuzwe peke yako, kwa kuwa umestahili, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tukiwahi saa 12:30 tutaanza maombi hapa kwa ajili ya kuendelea kusukuma hizi agenda zetu, lakini tamani kwamba mpaka zinaisha hizi siku at least umepiga hatua kidogo ile Mungu ametaka upige. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana. Karibu.
Yesu, Yesu, naliita jina lako, nami niwe salama. Yesu, Sadaka yako nzuri kwa Bwana. Salama, salama, naliita jina lako na mimi niwe salama. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Umesema nasi wazi wazi kupitia mtumishi wako na umetuonyesha alama au viashiria kwamba Mungu tuko nawe au hatuko nawe katika safari ya maisha haya, na zaidi sana katika wito uliotuitia Mfalme. Sante kwa ufunuo huu, e Bwana, nasi tunajinyenyekesha mbele zako usiku huu tukijikabidhi mikono na kumea na kukuzalia matunda. Baba, mikono yetu imeshika sadaka kama alama ya shukrani kwako Mungu, baada ya kutuachilia ujumbe huu muhimu katika safari ya maisha na utumishi wetu. Ibariki sadaka hii, wabariki watoto wako ambao Mungu anakutolea sadaka. Tunajikabidhi mikononi mwako hata tunapotoka katika hema hii takatifu, mahali pa kukutania na kukuabudu wewe. Kila mmoja kwa namna yake atarejea nyumbani. Nina amani. Ninakabidhi miji yote ambayo Mungu naikusanya katika madhabahu hii ya Ubungo usiku huu wa leo. Uwalinde, uwatunze watoto wako, uwape usiku mzuri e Bwana, watenge na adha na dhiki na majanga ya kila namna, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walinde na yule mwovu shetani, wape usingizi mtulivu na ndoto zilizo njema. Lakini zaidi sana kupitia usiku huu e Bwana, ukaseme na watoto wako ya usharika huu. Baba, tunaomba neema yako ituamshe siku ya kesho, ukatupe kibali kuingia katika ibada asubuhi, ukatubariki katika ratiba na utumishi wetu, katika jina lako Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani yake, mtu wa Mungu. Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Karibuni mumtolee Mungu sadaka kwa moyo wa furaha na shukrani tunapoendelea na chorus hiyo kutoka Praise Team.